Wachezaji wa Dodoma, wewe upo Dodoma sasa hivi, lakini sio Mgogo.
Ndio. Ni kweli.
Sio Mgogo lakini upo Dodoma
Mimi yani babangu aliwekeza hapa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya masuala ya biashara na kikazi zaidi.
sababu ya uwekezaji wa baba.
Ndio, vinginevyo ningekuwa nimerudi kwetu Iringa huko.
Hivi wachezaji wa Dodoma wanakwama wapi? Wewe umecheza mpira na umekaa Dodoma muda mrefu, unahisi wachezaji hasa hawa wadogo wachanga wanakwama wapi?
Dodoma bwana, kuna matatizo, especially uongozi wa mpira wa Dodoma. Dorefa na Dorefa ni wa mkoa, alafu kuna wilaya Dodoma mjini. Mimi hata sipendagi kushiriki wala wanataka kushirikisha sipendi, kwa sababu wengi walioko pale hawana upeo, wako kwa ajili ya maslahi na maslahi yenyewe hamna. Viwanja vingi vimegawiwa kujenga maeneo ya kibiashara. Kwa hiyo watoto hawapati chance ya kukuza vipaji, hamna space za kucheza. Dodoma nzima mjini kuna kiwanja kimoja Mtekelezo, cha pili kiko cha Mwino Maisha Plus, zaidi ya hapo hamna. Fountain Gate wana shule yao ndio cha tatu.
Na mtekelezo ambao tumecheza sisi.
Sasa viongozi wa Dodoma wana ubinafsi, hawataki kusikiliza wadau. Watoto wa Dodoma vile vile hawana wivu wa maendeleo. Wakati mimi nacheza Dodoma hapa, tulitoa wachezaji wengi, tukawa kama tunaiga mfano wa Morogoro, nani Mwanza, Tanga, kutoa wachezaji vipaji vingi. Nilitoka mie, marehemu Lila Shomari, Adolf Kondo, Boniface Pawassa, Isa Kiange, Idi Asumani Chuji, Mbuguni, wachezaji wengi sana. Wali Mayai huyu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa soka, wakina Abdalla Msheli, wakina Mfaume Athumani, huyu mkocha wa Ruvu Shooting, nani anaitwa Mbwana nani sijui, Mbwana Makata, wote ni zao la Dodoma.
Bwana Makata.
Kulikuwa na wachezaji luruki, timu za nje zinagombania. Mimi nashangaa sasa hivi watoto hawana wivu. Hao wachezaji wenyewe Dodoma wanaokuja Dodoma hamna kipato cha kulipa wachezaji. Kuna vipaji hapa hapa, lakini viongozi wetu hawana mpango wa kukuza vile vipaji. Hilo nalo ni tatizo. Ndio maoni yangu hayo. Sasa na watoto wa Dodoma wenyewe wazinduke, wasingojee kucheza tu mpira Dodoma.
Sawa, tunaona
Wewe una elimu, kipaji chako ndio maisha yako. Tafuta, hata ukinifuata mimi na connection nyingi. Kaka, shikamoo, marhaba bwana, nisaidie bwana, mie elimu sina bwana, uwezo wangu mimi nakupeleka mahali, ukijaribiwa, ukiklik, mimi sitaki unipe hata senti 5, mimi Mungu atanijalia. Mimi nakusaidia wewe maisha yako, usaidie familia yako, basi mimi sihitaji 10%.
Simba bwana mmetangaza CEO mpya. Unazungumziaje kwa ujio wake?
Mimi nasema yani uongozi wa Simba una matatizo. Pale wanatafuta watu kwa manufaa yao, sio kwa manufaa ya timu ya Simba. Simba si timu ya mtu mmoja, na sio Simba si timu ya wanachama. Simba ni timu ya mtu yoyote anayeipenda Simba. Ile wanachama ni kama ni kitu kiko kwenye katiba, kuindozi labda uwe na power fulani ya kusemea, lakini wanaopenda Simba ni zaidi ya hao walio na kadi. Sasa wanapotafuta CEO hawa viongozi ni kwa ajili, ndio maana nakwambia Simba haina akaunti. Unapoenda msainisha CEO, kama vile Barbara aliletwa kwa manufaa ya Dewji, ndio maana alizuia vitu vingi, ndio maana Simba ilianza kudolola. Watu walipoanza kushtulia na akaona kwenye uchaguzi atachaguliwa mtu mwingine, kile cheo itabidi watu wakigombania, akaamua kusema anajiisolate, anajitoa. Hakujitoa kwa kutaka, kaona mbele, alifocus mbele, akaona uongozi utakao kuja hichi cheo itabidi kiwekwe hadharani, watu wagombanie. Na yeye hana sifa hizo. Pale yeye aliwekwa na bosi ambaye anafadhili timu, na yule bosi alijitoa urais wa Simba, mwenyekiti wa Simba, akawa nini sijui mwanachama wa kudumu, lakini yeye ndo anayetoa hela nyingi kuendesha Simba. Hamna mtu ambaye anaweza kukataa kauli yake. Na haya ndio aliyoyafanya juzi kumleta huyu kocha, kuipeleka Simba Dubai kwa ajili kuwaweka wakina Mangungu kwenye uongozi. Yeye ana malengo yake.
Unatamani sasa ni kitu gani hasa ambacho kifanywe na viongozi watakaoingia madarakani? Tumalize na hili.
Mimi naomba, na mimi kweli nimechoka, naomba katiba ibadilishwe, katiba iwe wazi, wanachama wote wenye mamlaka ya kupiga kura mabadiliko ya katiba wafanye hivyo, watu wakubaliane, vipengele viwe vinaridhisha watu wote, na watu wote wanaingia kwa mujibu wa katiba. Hilo ndio litakuwa suluhisho la tatizo hili lote. Katiba ndio dawa mwafaka wa kila kitu. Huyo sio atachaguliwa kwa mujibu wa katiba, mwenyekiti, Sijui wajumbe, sijui nani, sijui makocha. Huwezi ukaleta mtu wako tu, mmependana pale na wewe una cheo unatuletea tu ndugu zako. Hatuko kwa ajili hiyo bwana. Ndio maoni yangu.